Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kime happen on stage. Bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba siku ya jana bwana ndio ilikuwa siku ambayo Sean Paul kutoka Jamaica, moja kati ya international artist ambaye amefanya vizuri sana miaka ya nyuma, alikuwa ametua nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya performance, na of course performance ilikuwa kali, lakini hakuwa peke yake, alisindikizwa na baadhi ya macelebrity ambao wanafanya vizuri kabisa katika music, katika game ya muziki wa Bongo Flava hapa Bongo kama vile Alikiba, Nandy na wengine wengi. Sasa Nandy bwana alivyokuwa on stage, kuna vitu vingi sana vimetokea ambavyo vimemake headline to the maximum. Watu wengi sana bwana wameshangazwa na baadhi ya vitu ambavyo Nandy amevifanya akiwa jukwaani, na niko hapa kwa ajili ya kuripoti matukio, baadhi ya matukio ambayo yamemake headline huko mitandaoni kuhusiana na Nandy kuwepo on stage kabla ya Sean Paul kupanda kwa ajili ya kuperform. Ukiachana na wasanii kutoka Tanzania, alikuwepo pia Bensoul ambaye na yeye pia alifanya performance moja kali sana usiku wa jana. So Nandy yeye alipopanda stejini bwana, moja kwa moja alitaka kwanza kabisa kitu ambacho alikifanya ni kwamba aliwakumbusha mashabiki zake kuhusiana na wimbo wake wa Kivuruge. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba moja kati ya hit song ambazo zilimuintroduce Nandy vizuri kabisa katika muziki wa Bongo Flava ilikuwa ni wimbo wake wa Kivuruge. Kwa hiyo watu wengi sana ambao ni mashabiki wa Nandy wa muda mrefu basi watakuwa wanaikumbuka hiyo ngoma. Ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya Watanzania wengi sana waka fall in love na Nandy. Kwa hiyo Nandy bwana aliperform nyimbo hiyo ya Kivuruge, na kiukweli bwana ilikuwa ni moja kati ya moment nzuri sana, watu au mashabiki waliojitokeza walienjoy sana hicho kitu ambacho Nandy alikifanya. Kwa hiyo na pia imekuwa ni moja kati ya updates ambazo zimekuwa zimezungumziwa sana huko mitandaoni. Kwa mfano hapo kuna page ameandika kwamba Nandy ana nyimbo nyingi sana mpya na nzuri ambazo angeziimba kwenye show, watu wangefurahi kama kawaida, lakini aliamua kutembea na ile kauli ya old is gold, na ndio maana aliamua kuwaimbia mashabiki zake wimbo wake wa zana alivyofanya, na mashabiki walikuwa wakiimba wimbo huo alongside wakati akiimba mwanzo mwisho. Umeona bwana, yani kwamba Nandy wakati ana perform au anaimba wimbo huo wa Kivuruge ni kwamba mashabiki walikuwa wakiimba naye mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya idea ambazo Nandy alizifanya, inaonyesha wazi kabisa kwamba wadau na mashabiki ambao walikuwa wamejitokeza walipenda hicho kitu ambacho Nandy alikifanya. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba performance ya Nandy bwana, siku hizi ana vituko haswa akiwa stejini. Moja kati ya vitu ambavyo Nandy alivifanya bwana ni kwamba alisimama akageuka. Tunafahamu kwamba siku hizi bwana Nandy yuko na shape. Umeona eh? Sasa hatujajua kwamba ni kutokana tu na kwamba amepata tu mwili au wengine kama vile the way ambavyo Gigy Money anavyosemaga kwamba Nandy ameenda kufanya plastic surgery Uturuki, ndio maana siku hizi anaonekana yuko na shape, lakini inasemekana kwamba ni mwili wake tu ameridhika, kwa hiyo mwili umekuja wenyewe. Sasa Nandy bwana, wakati ana perform, kitu ambacho tulikiona ni kwamba aliamua kukatika, alikata mauno sio ya kawaida, na hivi ni vitu ambavyo hatujawahi hatujavizoea kumuona Nandy akivifanya. Umeona bwana, lakini katika show ambayo aliifanya jana ni kwamba Nandy bwana aligeuka kwanza, alafu akaanza kuchezesha makalio, then akainama akakata miuno ya kutosha, akadondoka chini, akapiga msamba, akakaa style fulani hivi za kucheza kama chura. Yani in short ni kwamba performance ya Nandy bwana jana ili waache watu wengi sana mdomo wazi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba sio vitu vyake sana, lakini siku hizi ameamua kuchachuka na kufanya performance kali za namna hiyo, ambapo pia watu wengi sana wamependa kitu ambacho Nandy amekifanya on stage. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba kutokana na hicho kitu ambacho Nandy amekifanya bwana, kimeibua maswali mengi, kimeibua maneno mengi sana mitandaoni. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, na kuna baadhi ya page wanasema kwamba Nandy bwana, tokea apate shape yake ya Uturuki amekuwa anajiamini, amekuwa yuko na confidence kiasi kwamba anaweza kucheza hivyo ambavyo amecheza. Kwa mfano hapa kuna page imekuja imeripoti imeandika kwamba dada cha Uturuki kinampa confidence sana siku hizi. Umeona eh? Alafu akaelezea hapa chini kwamba huyu ni mke wa mtu, ama kweli akili ni nywele. Sasa sijajua kwa nini watu wanaanza kudiss kitu ambacho Nandy amekifanya. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Nandy ni mwanamke ambaye katika industry ya muziki wa Bongo Flava amejipata, lakini akiwa stejini utadhania ndo kwanza labda anaanza muziki, yani kwamba anaonyesha kwamba yuko na njaa bado ya kufanya makubwa on stage, kwa sababu angekuwa labda ni mtu mwingine ambaye tayari anajua kabisa kwamba okay na pesa na nini, angekuwa tu ana perform kifaza, yani kwa kujisikia, kwa kunata, lakini Nandy anashusha performance.
Ya kufa mtu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kiukweli nimependa sana performance ya Nandy. Nandy ametisha kweli kweli katika hiyo performance ambayo ameifanya, na kuna baadhi ya page pia wamependa the way ambavyo Nandy amefanya, yani performance ya Nandy watu wengi sana wameipenda. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema kwamba bwana nani alisema kwamba uno la Nandy ni kama la Mainda. Kuna mtu ameandika hivyo, ebu mtagi aje aone balaa la Nandy. Haya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa ngoja nikusomee comments ambazo zimejitokeza baada ya Nandy kuamua kufanya performance ya namna hiyo. Kwa mfano, kuna mtu anasema kwamba bwana, huyu ni mke wa mtu kweli? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huu mwezi nimeshachanganyikiwa tayari. Okay, kwa mtu anasema kwamba kiukweli kwa mtu anasema kwamba bwana, hizi pesa bwana za kujizalilisha hivi ni bora uwe winga tu. Kuna uangukiwa na gorofa utangulie ahera. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli anajituma sana, Mungu azidi kumbariki tu. So umeona kuna mtu hapa anaitwa Kipenga amekuja kucomment hivyo kwamba kwa jinsi ambavyo show ambayo ameifanya Nandy inaonyesha kwamba kweli anajituma huyu binti no matter what, lakini ni kwamba Nandy yuko na pesa, kwa hiyo kama anafanya hivi it means kwamba anapenda kile anachokifanya, ameamua kutoa burudani kwa mashabiki zake, kwa sababu anaweza akavaa zake gauni lake safi kabisa mpaka chini, akasimama akaperform akatimua, kwa sababu pesa yuko nayo. Lakini show ambayo aliyoifanya Nandy mixer kutoka majasho vile ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba anathamini mashabiki zake. Tukirudi hapa, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana mwenetu Nenga kumbe anafaidi sana. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana uvivu wa kulima mboga mboga ndo unapelekea mabinti wafanye haya wanayoyafanya jukwani. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli watanionaje itakulaza njaa. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ukitaka kufanya kitu chako alafu ukaanza kufikiria, je, watu jamii itakuonaje, hiyo itakuponza na mwisho wa siku utalala njaa. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na maoni yake. Wewe pia tunatarajia kuona maoni yako katika comment section. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na performance ya Nandy? Lakini pia kitu kingine ambacho kili happen bwana katika stage jana ni kwamba Alikiba naye alipanda stejini na Mimi Mars aliamua kumfanyia surprise Alikiba, alimletea keki on stage. Hicho ndo kitu ambacho Mimi Mars alifanya. Nadhani Mimi Mars naye pia alikuwa katika list ya maperformer na ilikuwa ni moment nzuri sana. Umeona eh? Ya, ilikuwa ni moment nzuri sana Mimi Mars kumpelekea keki Alikiba, na hii ni baada ya Marioo naye pia siku hiyo hiyo mapema kabisa, na yeye pia Marioo aliamua kumpelekea Alikiba keki katika studio za Crown FM. So yote hii ni kushow love kwa msanii nguli wa muda mrefu katika game ya muziki wa Bongo Flava Alikiba. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.